Masera wangu, ndugu zangu buriani, kwa herini, kwa herini, kwa herini, wanangu wa Wabeshi, kwa herini, hamtoniona tena duniani. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize or Wabeshi President. Unacheki PTVTZ. Poof, Unyama.
Ndani hapa.
Wazee wa Mbanga tumeingia hapa shughuli. DC aliandika Instagram kwamba shughuli haiwezi ikaendelea bila wazee wa Mbanga kuwepo. Kwa hiyo tumekuja kukiwakilisha hapa mzee baba.
Okay, nataka tuzungumze hapa na DC. Katika EP ya Test ni ngoma gani ambayo unaikubali sana kwako?
Bwana ndugu yangu, kwanza mimi ni shabiki wa mziki wa Nandy. Kuna muda huwa nikipewa kama maswali kama hayo nashindwa, nahemewa. Kwa sababu Nandy huwa ananipa nafasi kusikiza nyimbo yake wa kwanza kabla hajaanza kutoa. Kwa hiyo hapa, hata hapa hivi mwenyewe kuna mwenyewe mzigo wote mtamu. Mzigo wote mtamu.
Ndio.
Na hii nyimbo inakwenda kuandika historia katika maisha yangu. Kuna tukio nitakwambia nitalifanya kupitia EP yake leo.
Okay, nataka DC umekuwa ukichambua vizuri mziki, lakini sasa hizi kumeonekana kuna sound sana za mapiano. Bongo wasanii wakubwa wamekuwa wakifanya mziki wa mapiano. Unaoneje mziki wa mapiano? Unakuja ku affect mziki wa Bongo Flava?
Ni kweli uongo dhambi. Mziki wetu unaenda kuwa kutishiwa. Yaani tukisema tujisahau mziki unaenda kutishiwa, na tukitishiwa tunaweza tuka lose quality fulani tukaipoteza kibongo flavor. Yale malimba vinanda ambavyo tulivizoea kwetu tunaweza tukapoteza. Lazima maproducer na watu wanaosimamia mameneja wawakumbushe wasanii wafanye, lakini wasifanye sana, ndio kwa sababu ya Afrika, lakini waende warudi nyuma kidogo, wasifocus sana, itatupoteza.
Okay, nirudi kwako hapa Blaza Sudi Brown. Umekuwa ukimsupport sana Nandy na watoto wapya pia wamekuwa wakija kwenye game vizuri, lakini Nandy amekuwa akiendelea ku maintain ile legacy yake. Unafikiri kuna utofauti gani kwa Nandy?
Nandy usimfanani, yani wakati ukiwa unamtaja msanii ukitaka kupata vizuri, kuzichimbua sifa zake vizuri, usilinganishe, si ndio? Usimlinganishe, usimtie kwenye ushindani, lakini nasema hivyo kwa sababu utaficha vitu vingi aidha kwa Nandy au kwa huyo ambaye unamshindanisha. Ushaelewa? Speaking about Nandy, Nandy ni msanii mzuri mkali wa Bongo Flava na kila siku anakuwa zaidi ya msanii. Mwelekeo wake unauona kabisa kwamba ni anatengeneza ngome kubwa sana ya katika mziki huu wa Bongo Flava. Ile the kampuni yake ya The African Princess, yani unaiona thamani ambayo anaipambania na anaikuza yeye na timu yake mpaka wanafikia. Kwa hiyo Nandy kama Nandy ni msanii mzuri ambaye unaona ni zaidi ya msanii, ni mfanyabiashara. Umeona anafanya vitu vingi. Hapa usikute tumeingia hapa utakuta kuna brandi kadhaa zimeweka hela katika tukio kama hili. Kwa hiyo unaona kabisa ni sio mtu tu, sio kipaji tu cha muziki, lakini pia na biashara ndani yake.
Okay, unavyoona msanii ambaye anajituma kama Nandy anashindanishwa na wasanii wadogo upcoming artist. Hii ni disrespect kwako wewe, inakaje? Kwamba ni game inakuwa watoto wa kike wanashindanishwa ama hii ni disrespect?
So nikirudia mwanzo pale nilipozungumza ni kwamba sio vizuri kushindanisha sana hawa wasanii kwa sababu unakuwa huwatendei haki. Umtendei haki Nandy, umtendei haki hao wengine ambao unawashindanisha naye pia. Kwa hiyo vizuri tu ni kuweka, yani kwa sababu uzuri mtu ambaye anakuja na ubunifu mzuri anakuja na anajiposition brand yake sehemu nzuri, au sio DC? Kwa hiyo Nandy amejiposition katika, yani yuko kipekee kabisa.
Okay, turudi kwako DC. Watu ambao wamekuwa wakimshindanisha Nandy na wasanii wengine, unahisi wanakitafuta nini zaidi kwa Nandy?
Wanakosea. Na watafute njia zao za kusimama, kwa sababu Nandy ametumia muda wake, amepambana, yule ameenda hadi kwenye mashindano ya techno, kaimba back vocal sana. Sasa hivi amesimama, sio vizuri mtu kusafiria upepo wake.
Sio kitoto.
Wamwache nao watafute njia zao kiukweli.
Shukran sana.
Asante sana.
Asante sana.
Tuzungumzie kwenye brand ya Born to Shine, pengine kwa sasa hivi inaelekea wapi na kuna malengo gani kwa mwaka 2022?
Born to Shine sasa unazungumzia upande upi? Kwa sababu tuna clothing line, tuna A&R.
Tuanzie kwenye clothing line, tukirudi.
Clothing line tuna, okay, unapata exclusive.
Kwanza we are coming very big. Umeona hii jeans nimeivaa? Yo, cameraman, umeona hii jeans nimevaa? Hii ni Born to Shine. Umeona eh?
Okay.
Hizi ni jeans za Born to Shine.
Congratulations.
Thank you very much. So tuna bidhaa nyingi ambazo tunaziingiza sokoni kuanzia Jumatatu kutoka Born to Shine. So tumetoka kwenye kofia na t-shirts and tunakuvalisha kuanzia chini mpaka juu sasa hivi. So it's something big and I'm really proud of myself.
Okay, Blaza, Bonsheni yuko kwa muda mrefu sana, lakini tunataka kuona utofauti. Uandaaji wa mavazi imekuwa ni kama vile ni t-shirt fulani afu zinapigwa logo. Wewe umekuwa ukiweka utofauti gani kwa mavazi inaonekana kwamba hiki ni kitu ambacho kimeanziwa from scratch kutoka Born to Shine?
Hasa hapo unavyosema ni t-shirt inapigwa logo, nafikiri haufuatilii vizuri Born to Shine. Born to Shine tunafanya production, yani t-shirt inashonwa ndio inaenda kufanyiwa printing, ndio inaenda kufanyiwa printing. Kwa hiyo sisi kwa kifupi ni kwamba tumetengeneza bidhaa ambazo ni za kwetu wenyewe. Isingekuwa rahisi kuanza moja kwa moja kwa level ambayo tumefika. Kwa hiyo tulianza na t-shirt, then zikaja t-shirt na kofia, zikatoka vest, lakini sasa hivi tumeenda kwenye level nyingine. Tuna jeans. Unafahamu kutengeneza jeans moja is not a joke, bro. Kwa hiyo tuna jeans na bidhaa nyingine ambazo nitazitangaza mwenyewe kwenye page yangu siku za karibuni. Yeah.
Dozen, upo kwenye kiwanda cha burudani kwa muda mrefu sana. Nataka nisikie comment yako kuhusiana na competition ya muziki wa Bongo Flava kwa sasa hivi, unaionaje?
Competition iko vizuri, lakini we are still there. Yani nachukia sana nikiona mtu kama Burna Boy anaendelea kuchukua tuzo za Grammy na BET. Natamani kumwona msanii wa Tanzania akifanya hivyo. Nachukia kuona kolabo zilizobaki ni za kwetu Afrika wakati wenzetu wanafanya vizuri sana kimataifa, especially Nigeria. Leo umeona Justin Bieber ameshirikishwa kwenye Essence Remix. Kwa hiyo I wish one day na sisi tufike kufanya vile ambavyo wao wanafanya. Natamani kuona tukiwa na sound yetu sisi wenyewe. Naweza nika sound vibaya, lakini kuna namna ambavyo tunaweza tukacheza na mziki wa singeli tukatengeneza sound ambayo ni ya kututambulisha sisi and then wenzetu wote wakakopi. That's what I wish.
Okay, na comment yako ni ipi kwa kile ambacho Linex alikiandika kuhusiana na muziki wa Bongo Flava unashuka kwa sababu ya kile ambacho kinafanywa na wasanii wenyewe kuiga muziki wa nje ama piano, mfano mzuri?
Yeah. Sidhani kama mziki wa Bongo Flava unashuka. Kuna namna ambao unakuwa kwa kasi kubwa sana ambayo inabidi sisi wenyewe tu support, lakini pia at the same time wasanii inabidi wavikubali zaidi vya kwao kuliko kuvitamani vya nje.
Okay. Na unaichukulia vipi wewe? Unafanya kazi kwenye media na kuna baadhi ya media zimekuwa hazigongi nyimbo za wasanii fulani. Hii inakukatisha wewe kama presenter ambaye unafanya kazi kwenye media fulani?
Unajua kila media house iko na rules na regulation na policy. Naamini hata sehemu unayofanyia kazi ina sheria zake. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine I can say inayumbisha, lakini pia nadhani inabidi waulizwe pia wasanii kwa nini hawana ushirikiano na hizo media houses.
Okay.
Yeah.
Kutokuwepo kwa ushirikiano baina ya wasanii na hizo media house zinakatisha labda sio urafiki ambao ulikuwa nao na washikaji wasanii labda.
Si kweli.
Okay.
Yeah.
Tumalizie Dozen Selection. Kwa nini hatumuoni Dozen mwenyewe sasa hivi tofauti na mwanzo ambavyo ilianza?
Mimi nimeenda kwenye movement mpya. Nilikuwa sehemu moja, sasa hivi niko EFM na TVE. Kwa hiyo inabidi vitu vijipange upya. The good thing ni kwamba unauliza maswali wakati mimi tayari nimekwisha jipanga, and the first thing is coming out next Sunday.
Wataonana tena.
Haina noma, shukrani.
Feruzi, nipigie jingo mwanangu, nipigie jingo mwanangu.
Hapa nilipo mimi nipo kitandani, starehe zimeniweka matatani, kupona tena mimi haiwezekani. Masera wangu ndugu zangu buriani, kwa herini, kwa herini, kwa herini, wanangu wa wabeshi, kwa herini, hamtoniona tena duniani. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize or Wabeshi President. Unacheki PTVTZ. Poof, Mnyama.